Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo walimu, leo pia tunaingia kwenye somo lingine la matumizi ya anga. Kwa leo hii mnasikia kuna anga la kitaifa, mnasikia kuna maanga ya kimataifa. Cha kwanza ni kujua ni wakina nani walipanga mambo hayo, kwamba hili ni anga la taifa fulani, na ukipaa zaidi ya hapo unaonekana wewe uko anga la kimataifa. Na dikoda mbalimbali zikawekwa kwenye anga hilo la kimataifa, ili ukivuka na chombo chochote kupita kwenye anga hilo bila walolipanga hilo anga kuwa hivyo, wewe chombo chako kinachukuliwa hatua kama ya kuripuliwa ima kuuawa wale mtakaokuwa mmevuka na kwenda anga hilo la kimataifa. Sasa ni vyema kujua viumbe hawa wa ulimwenguni, nitawapeni historia zao zote kwanza kabla ya nyinyi kuelekea kwenye maisha ya utu na mambo yake, mambo makubwa yaliyojificha katika kutawala wengine kwa mabaya yamefichwa kwenye elimu ya viumbe hawa wa ulimwenguni. Na ukiona mtu yoyote anafanya mambo yake, iwe imani, diplomasia na mambo mengine, ukaona anakimbizia kwenye elimu ya viumbe vya ulimwenguni, eti kwamba ndiyo anatafuta nusra ya jambo analolinusuru, huyo mtu ni sintofahamu kwenu katika maisha yote ya dunia, kwa sababu watu wote wabaya ndio walibaki kujifichia kwenye elimu ya viumbe ambao sio watu, ili msijue wanayoyafanya. Kwa hiyo hata ukiona mtu leo bize na unyenyekevu mkubwa kwenye maimani ya kilimwengu, uwe unajua kuna kitu amewaficha wasiojua, na wao wanamuona labda ni mtiifu kimungu. Koti hilo limewasaidia wengi wabaya hata ndani ya watu walokaa kushikamana na mambo hayo. Na sababu ya wao kushikamana na mambo hayo ni kwa sababu hakukuwako mtu wa kuwaelezeni mambo haya yalifanywaje na viumbe hivi.
Kwa hiyo leo hii tunakuja kuelewa hawa viumbe baada ya kuwa na uvamizi wa hii dunia, hawa malaika, majini, fruti miniere na wengine wengi ambao huwa tunawaongelea, hawa viumbe ndugu zangu walianza kudhibiti mambo makubwa huko angani, ili na nyinyi mkija mkiwa na taaluma zenu za kupaa msitokeagi kwenda kwenye sayari zao kirahisi kwa lengo la kwenda kuwazuru, ima kusababisha vita ya sayari na sayari. Viumbe wa sayari na sayari baada ya kubainiana kwamba wamefanyiana mabaya kwa kiwango gani, viumbe hawa wanaweza wakasababishiana vita ya wao kwa wao baada ya wamoja kujua maskani ya wengine na maisha yao. Kwa sababu hawa malaika, majini na wengine wameishawahi kutokewa na viumbe wengine kwenye sayari zingine walowafanyiaga mambo hayo, wakastuka mapema, wakawapiga vita, wakawaua na wakaleta vurugu mpaka kwenye sayari zao. Moja kwa moja viumbe hawa wakawa makini kwenye sayari ya viumbe ambao bado ni wajinga, ambao wamekalia tu kwamba malaika akija huko kwamba ameleta habari ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msizani kwamba mambo haya wameyafanya duniani tu. Akili yenu iwaambie kwamba sayari ambazo ziko jirani kwa kukaribiana na sayari zisizokuwa kali kimatokeo kama jua, mwezi na mengine, hizo sayari ziko nyingi sana. Kwenye jua hawaendi huko kirahisi, kwa sababu ukienda huko utaishia kuungua na kuyeyuka na chombo chako kutokana na moto mkali wa jua lilivyo ndani ya ulimwengu. Kwenye mwezi wanajitahidi kwenda, pamoja ni baridi kali kupitiliza, isikokuwa baridi viumbe waloumbwa kwenye mithili ya miili baridi wanakuwa na uwezekano wa kufika huko kwenye mwezi, pamoja hawana uwezekano wa kuweka maskani ya kuishi. Kwa hiyo majini walikwisha fikaga kwenye mwezi, malaika wote hawa. Leo wewe mtafiti wa kiutu ukienda kwenye mwezi ukakuta kuna nembo ziliwekwa kule za viumbe hawa, uwe unajua waliishaga kwenda kwenye kuzurura, kwenye kufanya yao ya kichawi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujua mambo haya. Kuna umuhimu mkubwa sana wa nyinyi watu kujua ulimwengu huu umefanywa nini mpaka hivi mnavyoona sasa. Anga la kimataifa na mipaka ya kuweka anga la taifa fulani, haya mambo waliandaa hawa viumbe na wakafanya mikakati hiyo. Ndiyo maana mkaelezwa kuwa wana miaka zaidi ya 10,000 na kuendelea. Miaka hiyo ni mingi sana endapo wanafanya mambo yanayoendana na mipango yao kwa vizazi vyao tofauti. Yote haya ni ya kuchukua muda wa kutuliza akili zenu. Huu ndo wakati wa nyie kujuaga msio yajua. Sio watu wa Afrika, watu wote duniani. Hawa madalali walowaleteeni mambo ya viumbe hawa, wako ambao wameyashika ndani yao na hawajui mipango ya ziada ya hapo. Sasa hapa tunaeleza mipango ya ziada ambayo hata baadhi ya watu wa Ulaya hawakuwa wanajua kusudio la hivi viumbe, kwa siri ya watu wachache walowachagua pale Ulaya, Waarabuni, Asia ya China, India. Walichagua watu wachache sana wa kujua hizo taaluma zao na agenda zao kimikataba, na watu wengi wameobaki kufatishwa hivyo vitu, wamebaki kufatishwa bila elimu, wamefatishwa mambo hayo kwa siasa na kukokwa. Kwa hiyo hawa viumbe wakati wanapaa humo kwenye hizo anga, wakateua tu wao kwamba anga la kimataifa ni kilomita fulani. Ukifika huko wewe huruhusiwi kurusha chombo chako kikaenda huko, na wakaweka baadhi ya rada mbalimbali za kutazama maanga hayo, na hizo rada nyuma yake zikawekewa roho zilizokufa kwa miadi ya kusimamia mambo hayo. Hapa ndipo mnatakiwa mjue walifanya mambo magumu kupitiliza. Unajua, mtu akifa kwa kiapo, kiumbe akifa kwa kiapo kwamba ninakufa kwa ajili ya kufanya jambo fulani na ninakiri kufa kwa jambo hili, ile roho yake uwaga inabaki kuja kutekeleza ile azma kiumbe husika aliyofia. Mkiona tunasema jadi leo, kuna watu waliweka azma watakubali kufa kwa ajili ya jadi hii. Zile roho za watu hao, zile ndo mapigano makubwa kwenu ya kuwaambieni vitu kupitia lenta kama mimi na kuwaelezeni mambo yote yalotokea duniani na maelezo yake. Kwa hiyo hata hawa viumbe wa ulimwenguni, malaika, majini na wengine, walikuwa na viumbe wa nasaba yao waliyekufa kwa viapo vya kusimamia vitu vyao fulani, na hizo roho ndo zikabaki zinasimamia umo angani, kwa sababu roho huwa hazifi tena. Baada ya kiumbe kufa, roho inakaa miaka mingi kupitiliza. Haya mambo ndo waliyafanya huko angani, wakaja wakayafanya hapa duniani. Kwa hiyo mmebaki mnazunguka na roho hizo, zimebakia kuwa ndo ulinzi wa kuwasimamieni maisha yenu, kwa sababu waliandaa miadi ya kichawi mikubwa yenye kiwango kikubwa cha kuishi. Najua mlojaliwa akili wote mnanielewa kwa fasaha zilizotosha.
Mnanielewa kwa fasaha zilizotosha? Kwa hiyo hili anga na haya maanga kutoka sayari kwenda sayari nyingine, hawa viumbe wakaweka askari wao wa kiroho wakakaa kwenye hayo maanga kwa lengo la kulinda nini kitaendelea humo. Kwa hiyo wewe ukirusha chombo chako chochote kikaruka kwenye anga fulani kwenda anga fulani, ukataka kuvuka ukaenda kwenye anga ambalo wamelidhibiti wao, wakaliita hilo ni anga la kimataifa. Unaona zile decoder zinachukua picha yako, na kikiwa ni kitu kisichoonekana, labda ulienda kichawi, roho zilizokwisha kufa zilizowekwa ulinzi hapo zinakuona, kwa sababu mchawi anatumainia roho tu kujifichia mambo yake. Kwa hiyo roho ikifika kwa roho nyingine inaonekana tu. Kama ni roho ya mtu ndo ilikutoa hapa duniani ikakupeleka anga la kimataifa, kule roho ya malaika inamuona huyu roho wa kiutu, inatoka ima zinatoka zinaenda kutoa taarifa kwa mabwana mkubwa kwamba kuna mtu kavuka na amekuja yuko anga hili la kimataifa. Amekuja kwa ufundi gani? Amekuja labda kwa roho za kwao zinaonekana ndo zimembeba na kumvusha mpaka hapa, sijui anataka kuelekea wapi. Sasa roho zile kule zinaamriwa kwa neno lililokwisha wekwa kwenye miadi kwamba fukuzeni hizo roho, na ikiwezekana huyo mtu mkamateni na mumuue, na duniani asirudi ionekane alipoteaga. Kwa hiyo hawa mnaosikiaga kwamba walikwenda wakaingia angani, huko angani ukasikia ndege ilipoteaga, jueni mipango mingi iliyoko ndani ya hizo anga. Jueni mipango kwanza hii iliyoko kwenye anga hilo. Hawa viumbe wa ulimwenguni wakawapa watu fulani ima mataifa fulani, hao ndo wakapewa mamlaka ya kuwa wanapita kwenye hilo anga la kimataifa, kwa sababu hayo mataifa wao ni madalali wa hivi viumbe. Kwa hiyo kuna ndege zinaruka kawaida, zinapita uwanja wa ndege huu, na kuna ndege haziwezi kutua uwanja wowote. Najua naeleweka hapo. Kuna vyombo vya angani vingine vimetengenezwa na viumbe wa ulimwenguni, viko hapa hapa duniani, vimefichwa kwenye maandaki mbalimbali, na wanafanya mipango hiyo kwa namna zao. Viumbe hivyo vya ulimwenguni, dikoda na rada walizoziweka ni kurekodi mambo yote yaliyofanywa na watu yasivuke hatua za kilimwengu. Lakini wao vyombo vyao vinapita na hamuwezi kuviona kwa sababu rada zile ni za kwao. Hamvioni namna gani? Wakati wanyie kutaka kurusha vitu vyenu, zile rada zinawashwa zote, zinakuwa zinaonyesha mambo yote yanayopita kwenye anga. Wakati wakitaka kupitisha wao mambo yao na msiyajue, zile rada wanazizima kwa muda fulani, wanapitisha kwanza mambo yao, wakimaliza hivyo ndo wanawasha tena, hivi vyombo vingine vya kawaida vinabaki kuonekana vinavyopita. Sasa askari huyu wa kawaida wa duniani Anasema sasa hivyo vyombo vilipitia wapi? Wakati Tanzania hapa tuna rada, ile rada imekaa ina rekodi anga lote hili na mambo yake. Jiulize wewe askari wa Tanzania, hii rada unaotumia ilitengenezwa na nani? Kuna wake Mtanzania aliwahi kutengeneza rada hiyo? Rada za asili na jadi, si ndio mmezipinga? Mnasema hizo ni uchawi, hamzitaki kwa sababu zinaumbua baadhi ya mambo mlionayo. Mkachukua rada hizi zilizotengenezwa na wao, na baada ya wao kutengeneza rada hizo, hizo rada ziko under control katika kutumika kwenye baadhi ya mambo walioyataka wao viumbe wa ulimwenguni. Kwa hiyo wale viumbe ndo walichukua rada mbalimbali wakawapaga watu wa Ulaya, na watu wa Ulaya waliopewa password chache wakaeleza, na nyie zigaweni hizi rada kwenye mataifa mengine kwa kuziuza. Mkisha wauzia moja kwa moja, wapeni limiti wale wadhibitiwa kwamba rada yao mwisho wao wa kuona ni mambo fulani. Ni kama simu hii unayotumia, unaona kuna simu ina uwezo mkubwa zaidi ya nyingine. Jambo hilo liko kwenye chombo chochote ambacho wamekitengeneza kwa tahadhari ya vitu muhimu. Viumbe wa ulimwenguni hawa tunaowasema kutwa kucha, muwe mnajua walifanya mambo gani. Mnabakia ndege imepita anga la kimataifa. Nani alisema hilo anga ni la kimataifa? Elewa leo hakuna anga la kimataifa. Jua leo anga la kimataifa limetengenezwa na viumbe hawa ambao sio watu. Ndo akawaambia wanadiplomasia, watangazieni watu wa kawaida kwamba kuna anga la taifa lenu kawaida na anga la kimataifa ambalo ukivusha chombo chako huku, kama haujapewa elimu ya huku, hicho chombo kitapotea. Na wasiolijua hilo kweli wakapima kutuma vyombo vyao, vyombo hivyo vikapotea, wakakiri na kuwaita kweli hawa ni wataalamu. Ndio maana utawasikia Waafrika wanakiri jambo likishaandikwa Kiingereza pale, wanakwambia hili jambo ni la kitaalamu. Wanaweza wakasema maneno yao yote, lakini utasikia wanakwambia tukisema lugha ya kitaalamu maana yake tunazungumza lugha ya walowazidi akili kwa katika kuwapa mambo. Hiyo lugha ndo wakaita lugha ya kitaalamu, bila kujua kwamba na wao ni wataalamu walouasi utaalamu wa kwao. Kwa hiyo wakabaki kuwaita watu wa Ulaya ndio wataalamu. Sababu kubwa, watu wa Ulaya ni madalali wa hivi viumbe, na Asia na kwingine na wenyewe wakaja kudalalishwa na hivi viumbe. Watu aina ya Waafrika ndo wakabaki wamedhibitiwa humo, kwa maana wafanywe watumwa kwenye kila kitu na matumizi mengine mengi hawana elimu nayo. Kwa hiyo unabaki kuambiwa hili ni anga la kimataifa, mpasi kurusha ndege yenu huku, lakini ndege zao zinapita. Ndege za wao ambao wanajua siri za kilimwengu zinapita.
Zinakwenda na zinatoka huko, zinaenda mpaka sayari hadi sayari. Zikishakuwa tu zinapeleka vitu kwa siri, hakuna dikoda ya hizi kawaida zinaona. Mambo yanatoka duniani kwa siri, yanapelekwa sayari nyingine. Hapo nasikia Wamarekani wanajiita tumekuwa ni wajanja, Wafaransa wanakwambia sisi ndo wajanja, Waingereza na wengine Wadachi, Wajerumani huko wanakwambia sisi ndo wajanja. Ujanja uliotumika ni baada ya wao kuwa makada wa kusimamia vitu vya hawa viumbe kwa kutii masharti yote yalotokana na hivi viumbe. Kwa hiyo ukisikia kuna anga la kimataifa, uwe unajua ni viumbe wa ulimwenguni ndo walipanga humo, wakaweka dikoda za kawaida na wakaweka roho zilizokufa kwa miadi zisimamie anga hilo, nini kisiende kwao bila wao kupata taarifa. Najua yote mnaelewa kwa mapana, na kwa sasa akili zenu zimeshakuwa na tanuzi pana. Ni tofauti na Watanzania wale ima Waafrika wale walokuaga wapo wapo tu, wakisikia malaika wanahisi utukufu wa Mungu ndo umekuja. Ni tofauti na Waafrika wa vile sasa hivi. Sasa hivi mnaelezwa na mtaelewa. Na Waarabu hao waliokalia kalia habari ya malaika mnawajuza wajue kwamba haya mambo yalifanywa kwa namna moja ya kuwaathiri watakaobaki kuwa watumwa endeshwa. Kwa hiyo ukisikia habari ya anga, hili ni anga lenu la kitaifa, fulani alivuka kwenye anga letu tukamuona, ndo utu tumataifa taifa twa duniani tumewekwa under control hivyo. Kwa hiyo mpaka hawa viumbe wa ulimwenguni wamefanya mambo magumu mpaka nyie akili yenu ya kiutu haitumiki, msifikiri ni mambo ya kawaida walifanyaga. Msifikiri na wala msidhani kwamba ni mambo ya kawaida waliwahi kufanya. Haya ndiyo miongoni mwa mambo magumu mazito waliowahi kuyafanya kwenye maanga haya. Kwa hiyo wewe ukiingia kwenye anga la kimataifa, maana yake ni anga ambalo wao wanaliendesha huko kwa masharti maalum. Kwa hiyo wewe mchawi wa Kiruguru, sijui mrozi umetoka Mgumire, mrozi anawanga Mchaga pale, sijui Makonde naye eti kajifanya na yeye mchawi, anaruka humu juu ya miarobaini. Ruka anga la kimataifa uone moto wake. Unakalia kazi ya kukesha na urozi humu, kuchafua watu na vitu vya kipumbavu. Taaluma za maana mmeshindwa kuzitumia kwenye kujua dunia hii, mmebakia kuwa warozi wa kuitwa wanga, wapumbafu tu, mmekalia ujinga. Taaluma hizo mnazifikiri labda ni siri, eti kwamba mnakaa mnawangia watu, wakati mambo hayo mngekuja nayo kwenye ukweli, mngeelezwa kwamba haya mambo zamani yalitumika kwa ajili fulani na sio magendo ya ushenzi mnayoyafanya sasa. Sasa unakuta tuchawi twa duniani tumekaa kazi ya kurukaruka humu. Akivuka tu kutaka kwenda anga fulani, anaenda kukutana na waliompa tamaduni. Sasa ndo wamekaa kule, wanamuuliza unaenda wapi? Akileta kelele, mbona umekuja huku?
Roho hiyo inapigwa na huyo mrozi anatandikwa, unaona anarudi kwanza kwenye mazingira huko. Asivuke mahala ambapo viumbe wa ulimwenguni wamedhibiti kwa lengo la kuicontrol sayari. Kwa maana sayari wao hawana uwezo wa kuicontrol, ina maisha yake mengine, isipokuwa watawakontrol nyie viumbe mloishi kwenye hiyo sayari, huku mkiwa wapumbafu msojielewa. Kwa hiyo ukisikia habari ya anga la kimataifa, huo unajuaga hakunaga anga la kimataifa. Hii ni lugha iliundwa na viumbe wa ulimwenguni, wakawapa wanasayansi wao, wale wanasayansi wawaambie watu, watu wabaki wamekariri hivyo kwamba kuna anga la taifa fulani na kuna anga la kimataifa, kupitia mambo ambao walikataza wao vitu visitoke duniani kwenda sehemu bila wao kupata taarifa. Anga za juu hizo ndo wakaweka ulinzi wao huo, na ndo wakabaki kuliita anga la kimataifa, na hauruhusi wewe kwenda huko mpaka uwe chini ya udalali wa wakoloni walokubalika kwa viumbe hivyo. Mpaka uwe chini ya viumbe hivyo ndo unaweza kwenda ima kuruhusiwa kuyafanya hayo. Niwashukuru ndugu wana hoja mbalimbali duniani. Taratibu za anga na uzushi ulioendelea kuziita za kitaifa na kimataifa, somo lake limekaa liko hivyo, na huo ndo ukweli wake wa mwanzo na mwisho. Asanteni.